Firdausi mathwakum. Ni repeat, hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, uhayyikum bitahiyya almubaraka min indillahi jalla fi ula. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalan, nichukue fursa hii adhim ya kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si hivyo tu, na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hatuna budi kuleta shukrani za dhati kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka leo hii tunapumua bila kupeleka application yoyote, ama huu ni upendeleo. Hiyo ni neema kuwa hai, to be alive recently and give me a good health. Lakini pia la pili, kujaliwa kuwa Waislamu, tena wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nijitahidi kuongea kiufundi, yani kifupi mno. Nizungumzie afya ya uzazi, nizungumzie afya ya uzazi ya mwanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula ametuumba sisi akasema, wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Anasema Allah, wa khalaqnakum azwaja, na tukakumbeni ninyi azwajan, mbea mbili, mke na mume. Na tukiumbwa mke na mume huanzia utoto, lakini hapa kati kuna sinnul bulugh, kuna vitu vinatokea, ule utoto unakuwa haupo tena. Mwanamke huvunja ungo na ana alama zake, na mwanamume hubaligh na ziko dalili zake. Lakini pia utu uzima una utamu wake. Baadaye kuna tendo la zawaji linatokeza hapo mbele, na Mwenyezi Mungu pia alilitaja ili utoto ukiwa haupo, kuna aya zinawahusu watu wazima na wala si watoto. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hizi zote hizi ni idrak, ni aya zinazoashiria mtu kuingia katika mahusiano, ni aya zinazomuingiza mtu katika tendo la ndoa. Kwa hiyo mke na mume wakioana, katikati yao kuna tunda ambalo au kuna mti wa matunda ambao Mwenyezi Mungu huwaoteshea na wote hustareheka kwa mti huu. Kuoa ni haja, ni dharuria, ndio maisha, na kuolewa ndio maisha. Lakini hili jambo pia linahitajika kuendewa na uwezo wa kila sampuli, uwezo wa kihali, uwezo wa kipesa na uwezo wa kinguvu za kimwili. Lakini leo kuna maafa yametokea katika jamii. Wababa wengi ile sifa ya urujula kwa kweli imeondoka. Tendo la ndoa lilivyo ni tendo tukufu sana, ni tendo adhim. Kitendo cha kuoa kinamtajirisha, yani ndoa maslahi yake kwanza kidunia ina maslahi makubwa sana, na kiakhera ndo usiseme. Kwa hiyo anayetaka nyumba ya dunia na ya akhera, wallahi aingie katika ndoa. Man tazawwaja Faqad hafadha shatra dinihi, anayeoa tayari amehifadhi nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatra al-akhar, amwogope Mwenyezi Mungu kipande cha dini kilichobakia, nusu iliyobakia. Kwa hiyo mtu ambaye ameoa anakuwa ni tajiri wa thawabu. Mpaka iko hadithi ikisema rak'atain min mutazawijin khairun min 70 rak'atin min azbin. Sawa, eh? Rakaa mbili za alooa zina ubora, zina thamani, ni nzito kuliko rakaa mbili za msela ambaye hajaoa. Na Mtume asema hivi sallallahu alaihi wasallam, annikahu min sunnati, ndoa ni mwendo wangu mimi, ni taratibu yangu mimi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni, asopenda mwendo huu si katika mimi. Lakini annikahu sunnati lambiyai, hata mitume wote walioa ni mwendo wao. Nabii mmoja tu bado hajabahatika kuoa, Nabii Allah Isa, na akirudi ataoa inshallah. Naomba hadithi hizo chache na aya hizo zitosheleze kwamba jambo la ndoa si jambo la haramu, bali ni jambo la halali na ni jambo mahabubun lenye kuhitajika sana. Ujane haumo katika Uislamu, utawa haumo katika Uislamu. Sasa ndoa ina pande mbili. Tendo la ndoa lina ufanisi, lina taaluma yake, lakini mbali ya taaluma pia lina uwezo wake. Leo tutaongelea shida ya uwezo. Kuna watu wanayo taaluma ya kuliendea na wanatamani tamaa katika mioyo. Ya lalasaf malasafi shadid, kimeingia kirusi katikati, afya zimeleta shida. Wataalamu wanasema vurugu. Leo tunazungumzia upande wa baba, hatuzungumzii upande wa mama, japo mama naye dawa zake zipo. Sababu kuna kina mama hawana hamu, kuna kina mama hawana uzazi, kuna kina mama kila akibeba mimba wanaporomosha. Hawa inshallah tutawasaidia, kwa sababu Uislamu wetu kila position una mkono mrefu kuliko serikali yote duniani. Uislamu kila pahala una taalaq. Sasa leo mafuhumu yalivyo, tatizo hili la tendo la ndoa, kwa lugha fupi, tatizo la nguvu za kiume leo katika jamii. Kwanza tuondoshe dhana, ili si tatizo la huku huku Tanzania peke yake. Maana kuna watu wasema kumezuka nini hapa Dar es Salaam? Kwanza watu wa Dar es Salaam niwaambie, si la Dar es Salaam peke yake, hili la Tanzania nzima. Na si Tanzania peke yake, hili ni tatizo la dunia nzima. Na si kwamba lina watu wachache, lina sawada adham 70% ya akhi. 70 ala mia, 70% kote limeenea hili tatizo. Na wachambuzi wa makala hizi wanasema la haula, ukiwakuta wanaume 10 wamesongamana pahala battalion, basi wanaume 7 au 6 wote ni wagonjwa wa hili tatizo. Alafu changamoto yake inaanzia kuanzia umri wa miaka 37 mpaka 45. Yani pale ambapo ndo ujana mbichi, pale kwenye ashuda. Anasemaje? Falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Si unaona hata mitume kila akifikia umri huo anapewa hekima na elimu, kwa sababu ni umri wenye taabu, ni umri mzuri huu. Ujana unaliwa na miaka hiyo, wengine ni utoto, kuendelea ni uzee. Hapa kuanzia miaka 30, 35, 37, 38, 40, hapa ndo asubuhi ya dunia kwa kijana hapa. Sawa eh? Raha ya nyama, uwe na meno, usiwe kibogoyo. Nyama iko, mahindi yako, utakuta roho inauma tu, siziwezi hizi nyama hizi. Mfano wake ndo hivyo. Una pesa zako, sawa, wakina mama anakupenda, mashallah, you are so handsome boy, sawa, ni mzuri, sawa, Mwenyezi Mungu kakupa uzuri, lakini huna jambo, roho inauma kiasi gani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabla sijaisoma hii hadithi, wacha tumsalie kama zawadi. Sallu ala nabii, Allahumma salli wasallam. Yani tunampa zawadi Mtume kwa sababu haya ni maradhi, na yeye hajabaki nyuma kutusaidia kila maradhi, mpaka akasema tadaau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi dawaun, tibianeni wenyewe waja wake Allah. Sawa eh? Tena tumetumiwa ibad, waja wa Allah. Ziko sifa mtu mpaka akaitwa abidullah, ibadallah, vipenzi vyake Allah. Msiachane hivi hivi katika majanga. Basi yeye Allah, taarifu kutoka kwa Mtume, fa inna Allaha, nuni ya taukidi, yeye Allah hajateremsha maradhi ila dawa zipo, na haya ni sehemu ya maradhi. Ndio unamkuta mtu, kwa mfano leo nilikuwa nikiongea na mtu anasema, Sheikh, nikamwambia naam, ghafla tu ili tukio limenitokea bwana, siku tatu hizi sikuwa hivyo. Nikamwambia ndio inavyokuaga hivyo, yaani watu wengi ni ghafla. Sasa hii ghafla ndio inawachanganya watu, na mwanamume akipatwa na ghafla hii huwa kwa kweli tension inakuwa kubwa, sijui nimerogwa, sijui nimefanya nini, kwa nini imetokea hivi? Basi hata wote huwajia ghafla kama mauti. Almauti yatika baghtatan mufajaa, yani fajatan, mtu mara kisha kufa. Basi na haya matatizo yapo baadhi yanawajia kidogo kidogo, lakini wengine huja kwa ghafla. Wasishtuke, ni hali na yana dawa bwana. Na nikwambieni, mtu anazeeka na nguvu zake biidhnillahil karim. Haya yana dawa. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, ni matatizo ya dunia nzima na sasa hivi yapo kwa kasi. Mwenyezi Mungu atusalimishe. Dalili zake nitataja ndogo sana. Dalili zake ni mtu kwenda safari ile bila kufika haraka, au ikiwezekana asifike katika kusafiri kwake. Hapo tunazungumza kwa majazi, eh? Hayo ni majazi. Au mtu anasafiri, yani safari ndefu, lakini dakika kishafika kama mchawi, tayari ushafika mara moja hii. Hizo ni sehemu ya dalili. Lakini pia dalili zake ni mtu kwenda huku mlegevu, anasinzia sinzia. Hiyo pia ni katika athari. Lakini miongoni mwa athari pia ni mtu kwenda safari ile na akishamaliza gauti, viungo vyote jawarihia vinauma, tabani. Hizo ni katika athari. Lakini pia ni mtu kufanya lile neno au lile tendo kama ada, kuridhisha haki za watu, lakini hana hamu wala hana raha, hafurahi ndani ya nafsi yake. Hizi zote ukiona hizi ishara ni hatari sana kwako hizi. Hizi ni hatari kubwa sana. Na matatizo haya nawaonea watu wenye diabetes, mtu mwenye amradhu sukar, mtu mwenye kisukari. Mtu mwenye kisukari, sukari inasababisha mtu kufeli hili tatizo moja. Mtu wa pili anaonewa na matatizo haya ni mtu ambaye ana maradhi ya madonda ya tumbo, ulcers chronic, vidonda. Mtu akiwa na gesi tumboni na kukosa choo hawezi kuwa sahihi katika nguvu za kiume. Haya maradhi haya unaweza ukayapata madonda ya tumbo tu ukajikuta hauko sawa. Pia usichanganikiwe, inasababishwa na vitu vingi sana. Lakini pia tatizo la BP, jamanini, tatizo la BP, tatizo la pressure linasababisha haya maradhi pia mtu kumletea shida katika nafsi yake. Sasa basi, kwa maana hiyo kuna baadhi ya vitu kama miko, mwanaume aviepuke. Mwanaume asifanye kazi bila kurelax, asifanye kazi kama punda au zaidi ya punda. Asubuhi kutwa nzima, usiku mzima, hana kupumzika. Hiyo inamsababisha kuingia katika matatizo haya. Pili, kutokula vyakula fresh, kula halawa halawa, vitu vitamu vitamu, sambusa za sukari, nyama zina sukari, biskuti, chokoleti. Haya mambo si ya mwanaume haya, apunguze vitu hivi. Haya kwa lugha leo asema waachie madems. Mwanaume kila apoenda hana hata haya, baba mzima lambalamba askini na watoto wale. Hata si heshima sana. Kuna vyakula vya watoto, kuna au si ndio hivyo jamanini?
Hey, kila alivyosema tena hata hajakaa chini. Utamkuta yuko huko Taifa, wameenda kumshindana na Qur'ani, analamba tu. Ah, shekhe analamba. Nilikuwa naye kijana mmoja, kijana wangu mmoja kwa Rukia. La, huyu hatari. Masaa 24 unamkuta na chocolate mfukoni. Nikamwambia wewe kijana mdogo wewe, kila siku yeye chocolate tu. Ukimpa 200 chocolate. Nikamwambia utaugua sukari mapema. Hivi si vyakula vya baba namna hiyo, kunywa sukari kupitiliza. Lakini pia pamoja na ukali wa maisha, ukifanya kazi fulani ujue kuna maisha mengine yanaendelea. Kukosa usingizi na kutokulala muda mwafaka. Ili kidogo kameramani mtanisamee, lakini hili janga ndio utafutaji wenyewe. Sasa ndio ushachukua video hapa, itakiwa ika export masaa mawili bado, ukija kuna kuedit, mara umeedit uangalia mara imekata umeanza upya, la haula wala quwwa. Alafu unakuta saa 12 unaamka tena. Yaani unalala masaa matatu manne. Hii pia ni changamoto. Hii kuchelewa kulala si afya ya kiume tu, hata maradhi kama ulcers inaleta. Afya ni kitu muhimu sana bana. Afya ni kitu muhimu. Hata bosi wako kama hakupi muda wa kupumzika, hata kama hiyo kazi mbia basi, au kiumwa hata kwa kupendi tena. Afya ndo mtaji wa kila kitu. Afya ndo mtaji wa kila kitu. So kupitia jambo hili mambo haya mengi. Kwa hiyo mwanaume ana baadhi ya vyakula pia itakiwa vile, akivila hivi vitamsaidia. Naomba nisivitaje hivi vyakula, tachukua muda. Nilikuwa najua mpaka sasa hivi nitamaliza. Sasa kuna baadhi ya dawa nitaka tu niwaelezee watu wakizitumia hizi inshallah zitawasaidia sana. Hizi Power of Men zitawasaidia kwa kweli. Matatizo ya kina baba, nitatibu matatizo leo matatu. Tatizo la mwanzo, yule mtu ambaye anaenda safari lakini kurudia kwake shughuli. Sawa, kurudia kuna umuhimu kwa sababu mwanaume sifa yake alivyoandaliwa na Allah, wake wangapi? Wake wanne. Wako baadhi ya wababa wallahi kwa wiki mara moja, tena kama anakopa, mpaka itafutie mazingira, ichukulie mazoezi, aibebee chuma, na hathubutu tena kurudia. Hili ni tatizo, na si dogo, kubwa, na si dogo, kubwa, tena kubwa hasa. Huyu hawezi kuwa na sifa ya kuoa wake wanne, kwa sababu ukioa wake wanne zamu ni kulala. Lakini ikiwezekana kila mmoja per day umfanyie jaula marratain, mara mbili. Jaula mara mbili, yani ende kwenda kulala kama ada. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukewenza wenyewe ni muhanga, ni tadhhiya mina tadhhiyat, ni sehemu ya muhanga. Sasa unapooa wanawake au watoto wa watu, kwanza jitahidi sana. Ukioa wake wanne, zile kazi zako angalia zinakuruhusu kuoa wake wanne. Maana yake isitokee we ni mtu wa maroli, ukisafiri miezi mitatu ndo unarudi afu unaoa wake wanne, we mtihani wewe. Na ukija hapa unakaa wiki tu. Sasa inatakiwa kazi zako ziwe mfano kama za kishehe, mfano hivi, pengine ni hapo hapo nyumbani kwako, sawa, una uwezo wa kuwazuru mchana na usiku. Ina maana ujitahidi wale wanawake, isitokee siku hujamuona hata mmoja. Yaani nikwambie tu ile kibinadamu, lakini kuna wanawake wa sampuli mbili. Kuna mwanamke yeye hataki chochote, ataka kuolewa, ataka kustirika, ale anywe, hayo mambo mengine hayambabaishi. Lakini mwingine ana mshipa wa mambo hayo, kwao ameacha mazuri, kinachomhangaisha ataka mume wa kutulia naye. Bahati nzuri ni wewe, amekukuta na wanawake wengine. Sasa huyu unampa muhanga mkubwa, asubiri baada ya siku ya 4 ndo atakutana na huyu bwana. Alafu akikutana na huyu bwana pengine hakuna jambo, huo mtihani. Pengine hakuna jambo, huu ni mtihani na si mtihani unataka kuwaharibia watu dini yao, kwa sababu mwanamke subira ya muda mrefu saa nyingine inamshinda. Hili ni tatizo kubwa sana. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ukichukua hao watu kwanza ujipange. Itakiwa mpaka mmoja wao aseme, pengine ni yule wa kwanza, mimi nikajua ukiongeza wenzangu hata nafuu itapatikana, ndo umezidi, hatuwezi hivi. Hapo kidogo alhamdulillah, na heshima itapatikana.
Na ule ukali ukali kufokewa fokewa ovyo watoto kutaondoka. Mwanamke akiwa hatoshelezwi, mara kidogo kashamnasa mtoto makofi, kisirani kinajaa. Hii ni tiba hii. Hii ni tiba. Kwa hiyo sio kinachooa ni pesa tu na hali. Na ndio dini inaanzia hapo. Kwa sababu mazingira yao ukiyaweka vibaya na uzinifu hauko mbali, unaanzia hapo hapo. Utakuta unaonekana mtu mzima na heshima zako, lakini unavunjiwa heshima na watoto wa kike. Na rafiki yangu mmoja alinichekesha sana zamani, nikamwambia wewe, ana mkewe, ana wake hawa wanne, mke mmoja yupo Kimara, wa pili yupo Kigamboni, watatu yuko Mbagala, wanne yuko Gongo la Mboto Chanika huko. Alafu usafiri wake, alafu kazini kwake posta. Posta ndo kazini kwake. Kila siku mtu wa safari, kaambia utaumwa wewe. Kila siku, alafu kote daladala zake za kudandia, hana usafiri. Nikamwambia sasa hii ni dhiki, ni faraja hii. Huu ni utulivu, ni majanga haya. Hivyo hapana bwana. Hata ukimsikia mtoto wa watu huku kuna ungua moto, huwezi kumsaidia kwa haraka bana. Wewe ndo stara yake ujue. Yuko mwanachuoni mmoja. Sawa eh? Yuko mwanachuoni mmoja. Sawa eh? Mke wake ni mchaji sana. Barakallahu fiha. Ni mcha Mungu na ni msomi huyo mwanamke. Nyumba yao ikaungua moto. Ilivyoungua moto, sasa ile yalla yalla, moto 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 moto. Yule mwanamke anaambiwa, we mama toka. We mama toka. Kilichomshinda kutoka yule mama, asema bora nife lakini lazima nipate nikabu yangu na nitoke, watu watajaa. Umeelewa maneno hayo? Akaingia anaitafuta nikabu. Mwisho hakuiona, mume wake katoka mji wake wa pili kaja akamchukua, twende ndio mimi mume wako, twende twende, kamstiri safari. Unaona hapo kwa hapo tu. Sasa angekuwa ndo anakaa Mbagala na habari zake, nikamwambia ununue helicopter. Barakallahu fikum. Sasa tunazo dawa ngapi? Tatu. Hizi dawa tatu zinamsaidia baba kuwa na nguvu nyingi nyingi sana. Ana uwezo, kama shida yake ni uzazi, inshallah atapata uzazi. Kama yeye maji yake hayachupi, akizitumia dawa hizi na akamtegemea Allah, basi ni wajibu kwake yeye kutuombea dua, kwa sababu zitamsaidia biidhnillahil karim. Dawa tatu hizi, sawa eh? Afya ya uzazi na afya ya kwenda na kurudi, na atakuwa kidume, atastahili kuongeza mke zaidi ya mmoja. Dawa hizi tatu, dawa zake ni sita, mnielewe vizuri, dawa zake ni sita, ila naanza tatu. Katika hizi dawa zake tatu, dawa ya kwanza inaitwa dhuful jinsia lirijal. Hata kama ana umri wa miaka 60, aitumie hii dawa, itamsaidia. Ainywe, itamsaidia. Ni dawa imechanganywa kwa utaalamu mkubwa. Tulieleza kidogo watu formula hawajashika vizuri, wengine wakifanya inafanya lakini hawapatii. Waache tu kutengeneza, bora waje kuchukua. Sasa ukija kuinunua sadaka yake ni ndogo kuliko hata ukitengeneza mwenyewe. Dhoful jinsia, dawa ya kwanza. Dawa ya pili ni dawa inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa. Hizi zote ni afya ya mwanaume, dawa nzuri sana hizi. Dawa ya tatu inaitwa Maulidatun. Mambo ya hormones haya na nini, mambo ya misuli iliyolegea, bahati mbaya ya wale waliocheza michezo michafu ya masturbation, vyote hivi vinaua. Vinaua hayo matatizo. Na ukimtizama mwanaume ambaye akupitia hayo ndoto, haya mambo ni majanga makubwa. Hizi dawa hizi tatu, hizi dawa tatu hizi ni afya ya mwanaume tara. Halafu kuna tatu zingine. Tatu zingine ya kwanza yao ni hii hapa, ni dawa inaitwa Inzal. Hii si kwa ajili ya kuongeza power, ila kuna kaugonjwa kengine. Mtu anaweza akawa na power, lakini vile alivyojichua vibaya, tayari zile sensa zake, gamba lake lishakuwa laini mno, kwa hiyo anafanya haraka sana safari zake.
Huyu lazima atibiwe na mafuta haya ya dawa inaitwa Inzal, inamsababisha kwenda nusu saa mpaka lisali moja akiwa anasafiri safari yake, akiwa amepanda juu ya chombo chake hicho bila kufika mapema. Kwa hiyo dawa hii Inzal ni kwa sababu ya kutaakhar, hii mtu itamsaidia. Usinielewe vibaya, haiongezi nguvu bali inamkawiza. Kwa hiyo dawa hii, yule mtu ambaye hana nguvu haimhusu. Yule mtu ambaye hana power, hii si kazi yake. Atakiwa mtu ambaye yuko na power lakini anakwenda kwa safari ya haraka. Usichukue dawa kimakosa ukasema haijanisaidia, nimetumia sikupata nguvu. Si ya nguvu hii ya, na haina madhara. Ni dawa za kiasili. Maana mwingine anasema shekhe, hamna madhara. Ingekuwa nayo madhara isingeelezwa hata neno moja, kwa sababu Mtume katukanya la dhiraran wala dharara, msidhuru bwana wala msingie kutafuta sababu za madhara. Dawa ya pili itolee masikio sana. Dawa ya pili itolee masikio mno. Hii dawa ya pili ni dawa inaitwa Twawilu. Hii gumzo kidogo. Hii Twawilu isikilizie sana. Hii dawa kwa uwezo wa Allah lazima itibu, lakini kuna watu wawili. Kuna mtu haimtibu kabisa, atarudie mara 10 haitomsaidia hii. Sawa, hizi lazima zielezwe ukweli wake. Hii kwanza kazi yake ni kutokamana na yule mtu ambaye maumbile yake yamekuwa kama ya mtoto, mafinyu madogo. Na utamsikia mtu kauli yake, shekhe, nimetumia dawa nyingi, kwa uwezo wa Allah hiyo ni ya ukweli. Alafu shekhe, unajua nilivyokuona wewe, sasa nakupa majibu mazuri sana. Hii dawa haimtibu kila mtu. Hii si inaitwa dawa, basi anatumia mgonjwa, so kwa mgonjwa hatumii. Lazima tuelewe matumizi sahihi ya dawa. Ziko sababu za mtu kuwa na kiungo kidogo. Hizo sababu mtu kama amepitia moja kati ya sababu hizo, hii ni shifaa yake hii. Kuna mtu ni sahiha aljismi, alizaliwa yuko sawa, lakini sasa kwa yale mambo ya masturbation tulioyasema, yale kujichua, yamemponza kiungo chake kimelegea na kimekuwa kidogo, ile inasababisha mabwana, yani ile kwa sababu unatumia power. Nikupe ushahidi wa power wenye kufanya, mtu hufanya mkono unachoka mpaka unamuuma. Umeona hiyo habari? Ufikiri unatumia nguvu kiasi gani? Yaani nguvu unazozitumia kama ungekuwa unatumia kwa shingo ya mtoto unamuua mtoto mchanga. Lakini mwanamume akishakuwa yupo katika on, amehamaki, amehemka, basi ile akili yake inapungua. Kiungo cha uzazi ni kitu ambacho kina nguvu, ndio maana ndio kiungo cha mwanzo pengine kuumbwa. Mtu anaweza akamfanyia mwenzie ubakaji mpaka akamuua, anaua kabisa. Hii habari achana nayo. Sasa kupitia jambo hili, alakh, mtu ambaye amejichua, athari anayoipata ni maumbile yake kurudi ndani. Basi akiwa ana shida hiyo, akiitumia hii itamsaidia. Haya ni mafuta ambayo yamechanganywa mambo mengi. Ni mafuta ambayo yani hata wale watu waliopooza, unakuta mtu amepooza, kuna mafuta akichuliwa vile viungo vinanyoka, mikono inanyoka, kama imejaa inarudi. Sawa eh? Mpaka mtu mkono unakuwa mdogo unakaa sawa. Basi mtu mwenye taathira hiyo ya masturbation hii akiitumia ni msaada kwake. Hili la kwanza. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye ana matatizo ya ngiri maji. Kuna ngiri ya chini, kuna ngiri ya juu. Mara nyingi mtu mwenye busha lile jidude kuvimba, basi kadri ikimhudhurikia hata siku za baridi, yale maumbile yake hurudi ndani. Yani anarudi mara nyingine mpaka subhanallah anaogopa mpaka anapotea, anabakia hivi. Hili ni tatizo kubwa na hili ni tatizo, waweza ukawa na nguvu nyingi nzuri, lakini sasa hapo kwa mwanamke kidogo ni mtihani. Na mtu akiwa na ngiri hurudi ndani, alafu isirudi ndani pia huwa membamba, yani kama mtoto.
Kile kiungo hilo ni tatizo. Kwa hiyo lazima kitibiwe na mafuta, kinavutwa, kinaachia. Tena mimi nasema mtu mwenye tatizo yule achue mpaka sehemu zake za kinena hivi, yale mafuta yanapenya, atakuta ile imerejea kwa uwezo wa Allah. Huyu ni mgonjwa. Mtu wa tatu mwenye ishu ya mashetani, hasatan majini mahaba. Mtu mwenye majini mahaba, kwanza nguvu zinakwisha, pili hata maumbile huwa madogo. Yaani mtu ambaye ili uwe sawa sawa lazima hisia kifuani mwako ziwe zimetawala. Ukiwa huna hamu, huna hisia, basi pia maumbile yananywea na yanakuwa madogo kabisa. Kwa hiyo pia mtu mwenye ishu ya mashetani, mafuta haya na mashetani makali akiyatumia kwa uwezo wa Allah yanamsaidia. Hii nayo si ya nguvu ya kuweka vizuri kile kiungo. Lakini mtu mwingine, baridi pia inaathiri. Haikudhihirika kwake yeye ile nini ile inaitwa, haikudhihirika kwake yeye ile ngiri, lakini kwa kuishi sehemu za baridi na kuoga maji baridi mpaka mwili kiasi unakuwa na tension ya ubaridi, na mtu akaona ni hodari, pia sio vizuri sana kuoga maji baridi kwa kiasi hicho. Pia yale maji baridi yanamsababisha mtu maumbile yake kuwa ndani, kwa hiyo hicho kiungo kina sifa ya kukua, hiyo ni dharura. Na mtu wa mwisho ni mtu ambaye ana muda mrefu tu hakufanya hili tendo, hasa wale vijana wasiwe na wasiwasi, Wale ambao muda mrefu hawajaoa sasa wataka kuoa, unamsikia mtu asema, shekhe, mimi naogopa kuoa jinsi nilivyo na ninaoa kesho kutwa harusi yangu. Kwanza nawaambia wasiwe na wasiwasi. Lile tendo la ndoa lenyewe likifanyika mara kwa mara ni tiba ya kurefusha kiungo, na mtu yoyote duniani alooa ni shahidi wa haya maneno ninayoyasema. Yaani mtu kama miaka 4 iliyopita alioa, ajitizame sasa hivi afya yake ya kiungo cha uzazi na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo lile tendo lenyewe Mwenyezi Mungu analipa idea. Kwa hiyo wasiogope wawe, lakini kama amekuwa na wasiwasi, so muda mrefu alijiepusha na habari hizi, basi pia anaweza akatumia dawa hii, pia itamsaidia kwa kiasi kikubwa na kiasi kizuri sana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule mtu ambaye ndo mila yao ndo kabila yao wako hivyo, hawafiki sijui hawafiki yani saizi yoyote, yani wanafika nchi 3 nchi 4 mfano wake, hawavuki hapo, kuanzia baba yake mdogo wake, huyu hata atumie chupa 100 hizi hazimsaidii, manake ndo maumbile yake, hana tatizo, ni maumbile. Walan tajida lisunnati llahi tahawila, huwezi kubadilisha system ya maumbile ambayo Mungu kayaumba. Huyu atahangaika sana, ni mtihani wake. Sasa huyu tunamwambia utafanyaje kama umekutana na mwanamke ambaye haridhiki na wewe? Kosa unalo mwenyewe, ilitakiwa ufanye istikhara kabla hujaoa. Istikhara si kwamba inaangalia ugomvi tu, inapiga operesheni mambo mengi ndani yake. Sasa umekurupuka, hujamshauri hata Allah, haya umepewa saizi si yako, lazima asitosheke na lazima akudharau na heshima itopatikana. Istikhara kitu muhimu sana. Si nilisema Uislamu hauachi kitu hapa. Sasa wewe umekurupuka, hakuna kusema sasa huyu yuko hivi. Itakiwa umuulize Allah, mimi nataka kumchukua huyu, mimi ni wake. Hivi unajua kuna watu wanaoa wake si wao. Wanasema mtoto akililia wembe, mpe, akijikata ataurudisha. Sasa umelilia wembe. Baki kuna mwingine anasali hiyo istikhara na anapewa majibu, huyu hakufai. Anasema huyu itakuwa ni ibilisi tu, ndio ibilisi, Mungu kashakuonesha haki. Msipeleke mikono yenu katika maangamivu. Nafikiri nimeeleweka juu ya dawa hii, na dawa hii pia imerudia, ni nzuri. Hii inaingia katika kuchelewesha, lakini hii inaingia pia katika hali ya kukuza. Hizi dawa sita, hizi dawa sita hizi ni grupu A. Hizi dawa sita hizi dawa na kushauri chukua zote, ila sasa siongezi maneno. Dawa za mwisho ni hiyo hiyo afya ya kina baba. Unajua miti tunayo mingi sana duniani, na kila mti kila leo unasikia huu mzuri, na ukijaribu ni mzuri kweli. Kuna miti mingine tuliipata, hii pia dawa zake ziko mbili, ziko tano. Hizi za mwanzo ziko sita, hizi grupu la pili ziko tano, nazo ni nzuri hatari. Nimegundua dawa hizi mbili ukiziunganisha kwa pamoja, mtu mwenye tatizo la prostate au ngirimaji zinamsaidia.
Kwa hiyo kupitia hapa hapa pia dawa ya busha tumepata. Lakini pia hii dawa ni ule mti unaitwa mshushu wa mbuzi tuliupata Tanga, tukamix na baadhi ya dawa. Ni mzuri kwa ajili ya mambo ya nguvu kweli kweli na kuondosha gesi tumboni. Lakini pia tukaipata dawa nyingine ambayo inaitwa Taghyibun. Hii tulichanganya dawa nyingi kwa ajili ya nguvu hivyo hivyo. Lakini dawa nyingine tulioipata inaitwa Al-Kubra. Hii ina kazi mbili, inakawiza na yale maumbile yenye ugonjwa pia inasaidia. Na dawa ya mwisho ni dawa inaitwa Nafidhatun. Hivi ni vidonge, mwanamume pia akiwa na uzito mwingi hamu inatoweka. Hivi vidonge mtu akivinywa vinapunguza cholesterol, mafuta, lakini pia vinampa mtu hamu ya tendo, anapata na choo, lakini pia pamoja na hii nguvu na hali ya maumbile. Kwa hiyo walillahi alhamdu, mtu ukiweza katika afya yako ukizichukua zote hizi 6 na 5 ngapi, jumlisha mwenyewe, ukichukua zote utakuwa umefanya kitu muhimu, kwa sababu tatizo linasumbua watu sana. Hukuweza hata ukachukua moja, pia ni msaada kwako. Hizi ni biashara za Kiislamu. Hii ni miti ya kiasili, baadhi yao ni miti ya kiasili inayopatikana ardhini mwetu, na baadhi ni miti ambayo imetajwa katika hizo hadithi na katika hizo aya za Qur'ani. Ziko zilizotajwa kama tangawizi, ziko zilizotajwa kama aloe vera, ambazo shubiri, zipo zilizotajwa kama asali, zipo zilizotajwa kama haba soda na vingi vingi ambavyo vimeelezwa, zeti zaituni, wa harum majar. Baada ya kuyasema hayo maneno haya, naomba tukome hapa. Sisi tuko nchi ya Tanzania tu, wala hatuko mbali, Buguruni Rozana. Waweza ukatupigia kwa namba unazoziona hizi. Njoo kwa Sheikh Othman, inshallah atakusaidieni. Tunamwomba Mungu upone, sawa eh? Make mwingine jinsi popona, je, usipopona basi Allah hajapanga upone. Manake tumeona mengi. Hospitali mtu anaenda kufanyiwa afya ya uzazi operesheni. Operesheni ile ile, huyu anapona na huyu anakufa, na daktari hajakosea. Hii ni kadari ya Mungu. La mwisho, ya mwisho, watu wote wanasema shekhe, hiyo dawa ni 100% inaponyesha. Hakuna dawa 100% duniani, 100% za Mungu. Tara 100% za Mungu peke yake. Kukwambia hii dawa ni 100%, uongo mtupu. Hakuna dawa ya 100%. Nasi ni kuomba Mungu pia huku, nasi ni kuomba Mungu, sawa eh? Ila sasa sio vitu vya magumashi, ni vitu kweli vina usaidizi kitaalamu, si kwamba tu ni majani yamechanganywa changanywa. Wenyewe wanasema kula kingi kwa mara moja na kula kidogo kidogo kwa muda mrefu, bora ni kipi? Ni bora kula kidogo kidogo kwa muda mrefu. Watengenezee watu dawa ya ukweli, hata kama utauza shilingi 2, lakini akiitumia mwenyewe arudi aseme, shekhe, naona nimeona dalili, hebu niongeze nyingine. Sawa? Akikaa vizuri atamleta mtu mwingine, hebu itumie hii dawa ya shekhe, ilinisaidia mimi. Hicho ndo ninachokipenda. Lakini hizi media tu kuzisemea, ukaongea maneno matamu, ukayamwagia haya, alafu mtu akaja kuagizia pisi 500 afu hamna kitu, huyu arudi tena na ile hela utatumia itaisha na haina baraka, itakuwa ni haramu. Kupitia hizi biashara zetu za kienyeji, tunamwomba Mungu atutengenezee dunia yetu, lakini na akhera pia tuchume humo humo. Hataki mbele ya Mungu mahakamani pale ambia ehe, haya kile ulichokifanya kile, ile hiana ile. Hii dunia ina mwisho wake. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.